Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo.
We greet you all in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ni tumaini sisi tuko wazima na tuko na nguvu kwa siku ya leo,
We are grateful
maana kulala na kulamuka sio
because waking up is by grace of God.
ana tu kitu ambacho tutaweza kukikamata kama vile kitu cha mchezo,
It's not something that we're going to take insignificantly,
bali ni neema ya Mungu.
Amen.
but it's by grace.
Maana wengine kwa siku ya leo
Because others today
hawana na nguvu ya kulamuka katika vitanda.
did not have the strength to wake up.
Wengine wanapolamuka katika vitanda,
And some who wake up,
ngozi yao iko na bakia kwenye bene wanalalia,
they stay there, their body stay there.
weko katika maumivu makubwa sana.
They are in so much pain.
Lakini kwa siku ya leo Mungu anakujalia neema.
But today, God has given us grace.
Uko jinsi ulivyo kwa siku ya leo
The way that you are today
ni kwa neema ya Mungu wetu.
is by the grace of God.
Amen.
Na ndio kwa maana waimbaji wanasema tunamupenda na kupenda na kupenda Mungu wangu,
And that's why we say we love and we love, we love our God.
maana upendo wako ni mkuu kabisa kwetu sisi wanadamu.
Because his love is great toward us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama upendo wa Mungu ulikuwa ni kitu ya kupima katika cup kama vile tunavyopima maji,
If you can measure the love of God,
haingekuwa na mafaa kabisa.
it wouldn't have any measure.
Kama upendo wa Yesu Kristo ulikuwa kama vile upendo unaopokea kwa wazazi waliotuzaa,
If the love of God came from our parents,
hatungewahesabu kuwa wa maana zaidi.
we wouldn't regard it to be significant.
Maana ni mara mingi tunaona hata watoto mbele ya wazazi wao wanaachana wazazi wao,
Because we even see children rejecting their own parents.
hawatosheki na upendo ambao wanapewa na baba zao.
They don't satisfy with the love that they are given.
Lakini upendo ambao Mungu yuko anapana kwa mwanadamu ni upendo wa kutosha,
But the love that God gives to human, it's
Amen.
ni upendo wa utele.
sufficient.
Amen.
It's love that is sufficient.
Na akikupatia upendo wake, na kweli kweli utaingia katika moyo wako, maisha yako inafarijika.
And if he give you his love, and truly it will enter your heart, and your life will be changed.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu wetu pamoja na baraza la kanisa
We thank our Lord
kwa kutupa na wakati kwa siku ya leo,
for giving us a time today
ili tupate kusimama kwa taifa teule kama vile nyinyi, ili tupate kuzungumza neno la Bwana.
for us to speak the word of God.
Naamini sisi tuko tayari kusikiliza Mungu wetu.
I believe we are all ready.
Amen, amen.
Amen.
Kama uko tayari, napenda kwanza sikie makofi yako nguvu sana kuonesha sema uko tayari.
Amen.
If you are ready, clap your hand.
Amen. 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 Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Tumekuja kwenye shule ya Mungu.
We come to the school of God.
Tunaenda kwenye masomo ya wanadamu,
We go to the school of human.
lakini leo kila mmoja anakubali kuja mahali hapa kwenye shule la Mungu.
But today everyone except to come to the teaching of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati tulipokuwa mahali hapa siku ya jana, tulienda kufundishwa mafundisho mazuri sana toka kitabu cha Zaburi 133, na hiyo ilienda kutufunza mambo mazuri sana ambayo ni passage biblique ambayo tumezoea sisi wote.
When I was here yesterday, we were taught a good teaching in a book of, and we learned few things. It's a message that we are all used to.
Asema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio neno ambalo tulilopewa kwa siku ya jana. Asema Mungu wetu ni Mungu ambaye anayeketi mahali panapoonekana umoja. Ni Mungu wetu anayeonekana katika jamaa, katika nyumba, katika kila eneo linaloonekana ni eneo linalokuwa katika umoja. Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Na kwa siku ya leo tutaenda kutembelea katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
And today, we'll read from the book of Acts.
Amen, amen.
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 Tutakuwa na usomi mwingi katika hii kitabu hiki na katika hii chapitre yote mzima.
We'll read a lot in this book and in this whole chapter.
Na hapo ndipo tutaenda kusikia ni nini ambayo Mungu anapenda kutufunza sisi kanisa la kuomba kwa siku ya leo.
This is where we'll learn what the Lord has for us, the Church of Kuomba.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutaomba kanisa lote nzima tusimame wima.
Amen.
We would like for the whole church to stand.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 10 udogo wa kwanza mpaka 19.
And we'll read from Acts chapter 10, verse 1 to
Naomba msomaji asome vizuri vizuri ili wana wa Mungu apate kusikia yale ambayo inasemeka pale katika kitabu hiki.
I would like our reader to read. Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi 19.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu linasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwitie Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezeni ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyasema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumba na askari mmoja, mtu mtaua katika wale aliowahudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunguka na chombo kikashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambaye ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani.
Mulikuwa nini?
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu. Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Kapotea.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini? Maana yake nini maono hayo aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Tutaweza kuikala chini. Mungu abariki sana.
We may take our seats. God bless you.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Leo tutaenda kuzungumuza neno ambayo iko nasema Petro kwa Kornelio.
Today we'll speak about a word that says, Peter to Cornelius.
Amen, amen.
Amen.
Petro kwa Kornelio.
Peter to Cornelius.
Na hiyo ndio tutaenda kuwa mafundisho yetu kwa siku ya leo.
And this will be our teaching for today.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Yaani katika maandiko imetuambia kama katika Kaisaria kulikuwa mtu mmoja aliyeitwa jina lake Kornelio.
In the scripture, it tells us in Caesarea, there was a man named Cornelius,
Na yeye alikuwa kamanda, ama kwa watu wengine munjia mzimu mpate kusikia, alikuwa ni colonel.
and he was like a colonel
Ni colonel wa
of the king Herod,
mfalme Herodi ambaye alimchagua kuwa mtawala pale.
who chose him as the ruler there.
Sasa huyu mtu Biblia inasema ya kama yeye pamoja na nyumba yake walikuwa watu wa kumwogopa Mungu.
This person, the Bible says, he along with his house, they feared the Lord.
Bwana yetu asifiwe.
Praise the Lord.
Na alikuwa na pana kwa moyo wake wote mwenye kufunguka,
And he gave generously with an open heart, helping the poor.
akiwasaidia maskini. Bwana tubariki sana.
May God bless you.
La siku moja wakati ilikuwa ni 3 p.m.,
But one day, at about 3 p.m.,
Malaika wa Mungu akamwonekania Kornelio
The angel of the Lord appeared to Cornelius
na akamwambia ya kama Kornelio.
and told him, Cornelius.
Na Kornelio wakati alimuona malaika akatetemeka sana.
And as he saw the angel, he was afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
May the name of the Lord be praised.
Kornelio akatetemeka sana, maana kilikuwa kitu kigeni kwake kuona malaika akisimama mbele yake.
Cornelius began to shake because it was foreign for him to see an angel before him.
Akatetemeka sana, lakini akakubali, sema Bwana, niko tayari kusikiliza.
He began to shake. But he said, Lord, I'm ready to listen.
Malaika akamwambia ya kama maombi yako na sadaka yako imekuwa kumbukumbu, imetiwa kumbukumbu machoni pa Mungu.
The angel told him, he said, your prayers and your offerings have become memorial, have become a memorial offering before God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Asema sadaka yako na maombi yako imekumbukwa machoni pa Mungu.
He said, your offering and your prayers have been remembered before God.
Acha kwanza nizungumze juu ya Kornelio.
Let me speak about Cornelius.
Katika Yuda ama katika Yerusalemu mulikuwa watu wa kila tofauti.
In Judah or in Jerusalem, there were people from different places.
Sasa huyu mtu Kornelio alikuwa katika utawala wa watu wa Rumi.
But this man, Cornelius, was among the Romans.
Na wakati alikuwa katika utawala wa Warumi, yeye alichaguliwa kuwa colonel wa wale wa volunteer ambao watu weko najitoa juu ya kwenda kupigana.
And as he was among the Romans, he was chosen as a centurion of the volunteers that gave themselves to fight.
Alikuwa kamanda wa volunteer ambao weko natayarishwa ikiwa kama kunahitajika wasoja wa kwenda kupigana katika kundi lake alikuwa na chunga, inabidi kuwatuma.
He was a commander of the volunteers. If soldiers were needed to go fight, in his group that he was taking care of, he must send them.
Huyu mtu alikuwa anatumikia nani?
Who was this man working for?
Huyu mtu Kornelio ambaye ameshuhudiwa na Mungu ndani ya kitabu hichi, alikuwa anatumikia Herodi, yani Herode ambaye alikuwa ni mwana wa Herode mkubwa.
Cornelius, who was witnessed by God in this book, he worked for Herod, meaning the Herod of the other Herod.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Napenda munifuate mzuri sana.
I would like for you to follow me attentively.
Alikuwa anatumikia Herodi mwana wa Herode mkubwa, yani ule Herodi mwenye ambaye alikuwa anatumikia, ambaye Kornelio alikuwa ni mtumishi wake.
He was serving Herod, the son of the other Herod. Herod, that one he was serving, who Cornelius was his servant.
Yani Kornelio alikuwa anatumikia mtu mmoja ambaye ni mtu ambaye kisha Yesu Kristo kufa alikuwa ni mmoja, alikuwa nyuma ya kanisa ya Yesu Kristo kulitesa na kufata kila mitume wote mahali walipokuwa.
Cornelius was serving one man that after the death of Christ, he was behind the church of Christ, although he was suffering and following all the disciples wherever they were.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Na huyo ndio alikuwa mfalme wake, na ndio mwenye ambaye alikuwa anatumikia.
And this was his king. And that's the one that he served.
Sasa huyu mtu ambaye alikuwa anatumika mkunja watu wabaya aliwahi kumjua Mungu namna gani?
So this man who served, how did he come to know God?
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Huyu mtu ambaye alikuwa katika uongozi ambao ulikuwa unafukuza mitume wa Yesu Kristo, kutaka kuwaua na kusimamisha injili ya Yesu Kristo isitangazwe katika ulimwengu, na njoo mwenye ambaye Kornelio alikuwa anamtumikia kama bwana wake.
This man that was in the leadership that would push the people of God, trying to persecute them and to stop the gospel from being proclaimed in the world, was the same man Cornelius who served his Lord.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na kia ajabu niwaambie, huyu Herodi ambaye alikuwa bwana wa Kornelio ni yule yule ambaye aliamuru Yakobo akatwe kwa mpanga.
And the wonder is, Herod, who was the Lord of Cornelius, is the same man that told Jacob, that asked for Jacob to be cut.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni yule aliamuru ili Yakobo ambaye alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo, mwanake wa Zebedayo, alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ndiye Herode ambaye aliruhusu soja wake kumukata Yakobo vipande viwili.
Was the one who gave the decree for Jacob, a servant of God, Jesus. Amen. He was a follower of Jesus. It was Herod who allowed his soldier to slay James, to slay him in two pieces.
Na alikatwa kwa ajili ya nini?
And he was slain because he was slain because of the name of Jesus Christ.
Alikatwa juu ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Huyu ndiyo mtu ambaye Kornelio alikuwa anamtumikia.
This is the man that Cornelius served.
Ni kusema Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa.
It's to say Cornelius, he was a man of this world.
Kornelio hakukuwa Myuda, hakukuwa pamoja katikati ya wana wa Wayuda, hakukuwa hata nafasi kidogo katika kabila ya wana wa Israeli.
Cornelius was not a Jew. He was not among the Jews. He had no place in the tribe of Israel.
Lakini Mungu yuko na mshuhudia ya kama huyu mtu ni mtu mwema sana, mtu ambaye alishinda katika maombi na kila wakati wote alikuwa anapana sadaka zake, kuwalisha maskini, kuwavika maskini, eko nafanya na eko na mwogopa Mungu.
But God testifies that this man is a good man, the man who endured in prayers, and every time he gave his offering, feeding the poor, clothing the poor. And he did this while fearing God.
Lakini katika uongozi wa watesi wa Injili ya Yesu Kristo.
However, in that leadership, amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ndiye ambaye alikuwa mkubwa wa Kornelio, Herod,
Herod.
mutesi mkubwa sana.
Amen.
Acha nikuambie tena Herod, mumuelewe vizuri.
Let me tell you about Herod so you can understand.
Huyu Herodi ndiye ambaye kisha kumkata Yakobo vipande viwili,
Herod was the one, after slaying James two pieces,
akaona Wayahudi wale makuhani ambao hawakuwa napenda injili ya Yesu Kristo
he saw the priests that didn't want the gospel to continue.
walifurahia hiyo mambo.
They rejoiced over this.
Wakati aliona ile mambo inafurahisha watu wengine, asema hii ni wakati wa kuendelesha tena, tuwafate mpaka tutawamaliza wote.
And when he saw that this was a satisfying thing, he said, this is the time to continue. We must finish them all.
Ule Yesu Kristo alisema sema anafufuka, atatangazwa mara tena.
The Jesus who resurrected, he would no longer be proclaimed.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Herode akasema sasa ni wakati wa kumkamata Petro, na Petro akakamatwa akatiwa katika gerezani.
Herod said it's time to take Peter. And Peter was taken. He was taken to prison.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kukamata mtumishi wa Mungu, hata kama unamkata vipande viwili anakufa, injili ya Yesu Kristo haitakufa.
To take a servant of God. Even when you slay them in two pieces, they die. The gospel would not die.
Amen, amen. Na ndio kwa maana Biblia inasema hata kama nyinyi wote mnakatala kumtumikia Mungu, nitalamusha maibwe, itaendelea kumwabudu Mungu na kazi ya Mungu itaendelea mbele.
Amen. That's what the Bible says. Even if you fail to serve God, I can even lift up the rocks, and they will continue to worship, and the work of God will continue.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Herode akaamua ya kama mumkamate Petro na Petro naye pia apate kuuawa, maana ndiye kichwa mkubwa ambaye yuko na uongoza wa watu.
Herod decided to take Peter and for Peter to die because he was the head that led the people of God.
Maana katika vita ukielimine mwenye kuwa kukichwa,
Because in war, if you eliminate the leader, the war comes to an end.
vita nafanya nini? Inakufa, si ndio vile? Si mnakumba mambo ilifanyika Mkishasa wakati ya coup d'etat, wakati baliua tule mwenye alikuwa kichwa, mambo yote ilikuwa kimya, hakuna kitu kingine.
You know what happened in Kinshasa, where once they killed the head, everything died. Nothing else continued.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndivyo na hivyo Herode alipenda kumtia Petro akufe, akamkamata akamtia katika nini?
That is also how Herod wanted to do. Wanted to kill Peter.
Katika gerezani.
And he put Peter in prison,
Na yeye alikuwa anachunga sasa kifo chake kilikuwa si kama atamuua namna gani.
awaiting for his death, wondering how he would kill him.
Lakini wakati wa Petro ulikuwa bado hujafika.
But the time of Peter had not yet come.
Mungu akatuma malaika akamtosha gerezani, akamtia huru.
God sent an angel to take him from prison, and he made him free.
Na kupitia kufungua kwa Petro ndiye ambaye alimbadilisha huyo mfalme, akabadilika, akashuhudia ya kama huyu Yesu Kristo alitundikwa msalabani ni Mungu wa kweli, ni Masia ambaye anayestahili kuabudiwa.
And through that, the freedom of Peter, that is how the king changed. The king witnessed that Jesus Christ was crucified on the cross. He is the true God. He is the Messiah, worthy of worship.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Sasa nilikuwa napenda kuwajulisha mpate kujua ni nani ambaye alikuwa kiongozi wa Kornelio, na Kornelio alikuwa mtu wa aina gani?
And I wanted to tell you so you can understand the leader of Cornelius and what kind of man was Cornelius.
Kornelio alikuwa mtu wa mataifa.
Cornelius was a man of the world.
Biblia inaitwa sema, anawaita sema Gentiles.
The Bible calls him a Gentile.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kama watu wasiokuwa na nani, wasiokuwa na Mungu.
It means people who are not with God.
Sasa imagine kama ulikuwako wewe, kama ilikuwako mimi, nilikuwa pale, ni kusema mimi ningekuwa Gentiles of Gentiles, ningekuwa mpagano wa wapagano.
Imagine if it was you, if it was me, and I was there, I would have been a Gentile out of Gentiles. I would have just been a Gentile out of Gentiles.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema ijapokuwa alikuwa anahesabika katikati ya wapagano, lakini Yesu Kristo hakukujia juu ya watakatifu wapate kuokoka.
Is to say, despite the fact that he was counted among the Gentiles, but Jesus Christ, he did not come for the righteous to be saved,
Yesu Kristo alikuja kwa wale ambao waliomkosa, waliokosa na kuacha kutenda dhambi, sio wale ambao Kristo alikuja kuwakufia.
but Jesus came for those who didn't have him, those who continued in their sins. Those are what Jesus came for.
Ilikuwa na maanisha ya kama Yesu Kristo ni Mungu wa kila mataifa yote, alikuja kukomboa ulimwengu wote.
It meant that Jesus Christ is the Lord of all people. He came to save the world.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Na ndio kwa maana malaika wa Mungu akaonekana kwake,
And that is why the angel of the Lord appeared to him,
asema maombi yako na sadaka yako imesikika machoni pa Bwana.
saying, your prayers and your offerings have been heard before the Lord.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Asema alikuwa mtu wa kumtii Mungu, wa kumwogopa Mungu, eko kamanda, lakini eko na mwogopa Mungu.
He was a man who obeyed God, who feared God. He was a commander, but he feared the Lord.
Na wakati malaika wa Mungu alionekana mbele zake, alitetemeka.
And when the angel appeared to him, he began to shake.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Mtu wa matendo makubwa.
A man of wonders.
Mungu wetu ni Mungu ambaye eko nasikia maombi ya watu ambao wako na mwogopa.
Our God is a God who hears prayers of those who fear him.
Un point entre.
Amen.
Hata kama unaitwa Mkristo, kama umuogope Mungu, hata ukiomba namna gani, Mungu hatakusikiliza.
Even if you're called a Christian, if you do not fear God, even if you pray however way, God would not hear you.
Mungu asikiaye maombi ya watu ambao wanaomuogopa, na watu wako na matendo mazuri, na watu wako wanahusisha manyumba yao katika uoga kumwogopa Mungu.
God listens. God listens to the prayers of those who fear him and those who do good things and those who take care of their homes, who engage their house in the fear of God.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Wale ambao ndio ambao Mungu yuko anawasikiliza.
Those are the ones whom God hears their prayers.
Lakini kama ahusishe nyumba yako katika uoga kumwogopa Mungu, hata ukiomba namna gani, Mungu atasikia maombi yako.
But if you do not engage your household in the fear of God, even if you pray, the Lord would not hear your prayers.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Angalia huyu mtu alikuwa mtu wa mataifa,
See, this man was a Gentile,
lakini Mungu akamtambua.
but the Lord recognized him.
Mungu akasikia maombi yake.
The Lord heard his prayers.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Napenda Mungu akusaidie sana.
I want the Lord to help you.
Sipende shetani atumike kazi, lakini napenda Bwana atumike kazi.
I don't want the enemy to work, but I want the Lord to work.
Bwana wabariki sana.
May God bless you.
Ni kusema Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini malaika wa Mungu akasimama mbele yake asema, Kornelio, maombi yako inasikika, sadaka yako inasikika.
Cornelius was a man, was a Gentile. But the angel of God stood before him and said, Cornelius, your prayers have been heard. Your offering has been heard.
Watu wanaotoa sadaka ni watu weko na mkondomo na Mungu.
The people who offer are those who speak to God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Watu weko nasaidia maskini ni watu weko na mprovoke Mungu.
Those who help the poor are people who provoke God, because you can do many things.
Maana unaweza kufanya vitu vyote, unaweza kufanya kuacha vitu vyote, lakini unakuwa support wa maskini.
You can leave many things. But when you support the poor, God will hear you at the time of your suffering.
Mungu atakusikiliza siku ya shida yako. Bwana atakusaidia sana.
Amen.
Mungu atakusikiliza sana.
God will hear you.
Mungu atakupenda sana.
God will love you.
Maana maisha yako na nyumba yako unaihusisha katika kazi ya kufanya mapenzi ya Mungu.
For your life and your household, you have engaged it in doing the will of God.
Maana mapenzi ya Mungu ni kuonesha upendo kwa wale watu wasiojiweza.
For the will of God is to reveal the love of those who are unable.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama wewe unaingizaka paka mfuko yako, tumbo paka yako, ni yako, ni yako.
If you only keep it in your pocket, it's just yours, just yours.
Mungu anakupa ni yako, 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 anakupa ni yako.
God gives you and it's only yours. He gives, but you keep it for yourself.
Yaani hautosheke.
You're not satisfied.
Hata kama ukiomba namna gani, Mungu ataangalia sema kuna watu ambao unawacha weko unateseka, au wajali au wasaidie.
Even when you pray however way, God will say that there are people that you allow to suffer. You do not care for them. You do not help them.
Ni maskini ambao wanapenda injili ya kutoa, injili ya moyo mzuri, injili ya upendo, kuwaonesha upendo wa Yesu Kristo, uwaokoe na kuwasaidia.
They are poor who want the offering, the gospel of a generosity, the gospel of love, for you to reveal to them the love of Christ and to save them and help them.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Maskini,
The poor.
usimlaumu Mungu aseme kwa nini aliumba wa maskini.
Don't despise God and say, why did he create the poor?
Aliwafanya maskini juu yako wewe
He made them for you,
upate kuwasaidia,
for you to help them.
na ukishawasaidia ili Mungu akubariki mara tena.
When you help them, God will bless you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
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 Unaona, Mungu ni mupaji.
You see, our God is a creator.
Kama anakupa, iko saa mzazi unapatia mtoto vitu vya mingi katikati ya watoto wengine, unaanza kumchunguza.
Our God is a giver. If he gives, he's like a parent. You give one child more than the other kids. You start to examine them.
Kama ukiangalia makenzi yote unampatia, anatia mfuko yake, anaanza kukimbia huko huko, iko nakimbia, beko namufuata, unaona sema huyu mtoto mbaya sana.
If you observe that they give all the candies and they start running, amen, you'll say, this is a bad kid.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndivyo hivyo na Mungu yuko anatutazama.
That is how God observes us.
Wengi depuis ulikujaka Marekani haujasaidiaka kwa mtu.
Since you came to America, you have not helped a man.
Why did you come to America?
Amen.
Mungu aliwatuma msaidie watu.
God sent you to help people.
Don't abandon them.
Amen.
Maana unapasha kujua ya kama siku moja ule mtu unakatala kumsaidia hata kuweko, hata kuweko, utamtamania hata kumuona.
You must know that one day, that person that you reject to help would not be there. Would not be there. But you will want to see them.
Kumbe siku ile ilikuwa ni pesa yako kidogo ilipasha kumkomboa,
And so that day, even your money would help them.
lakini ukamwacha kama vile Lazaro eko nalia bila msaada wote.
But you left them like Lazarus. Lazarus weeping without any help.
Unapenta nyumba yako vizuri, unalala vizuri sana, na wakikuita kwenye simu na kasauti ka umaskini sana,
You fix your house well. You sleep well. And when they call you on the phone with the voice of poverty,
unasema maneno moja asiyokuwa na mafaa.
you say many things that make no sense.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Mnajua Mungu ni mdanganifu kutuleta hapa Marekani. Alitufanya tu tuonekane mabote, tuanze kuposte kwa Facebook.
Did God bring us here so we could just post on Facebook?
This is how God is testing us.
Amen.
Mungu alitutika fasi ya kutupima kama tutatimiza mapenzi yake wala tutatimiza mapenzi yetu ya mwili.
God put us here so he can test us if we can do his will or just do our own fleshly desires.
Mungu ni Mungu ambaye yuko anapima wanadamu katika kitu kidogo.
Our God is the God who tests men in little things.
Kama utakuwa mwaminifu, gawanya, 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 gawanya na mtu mwingine juu utimize haja ya furaha wa moyo wako.
If you will be faithful, give to others so you can fulfill the joy of your heart.
Bwana tubariki sana. Mtu asiyepana kwake na furaha,
One who does not give does not have joy.
Bwana turumie sana,
God have mercy.
ni mtu mkali.
Amen.
Furaha wakati mtu yuko napana inaletaka furaha katika moyo wako.
Joy, when one is giving, it brings joy in your heart.
Unafurahi, unasikia bien.
You rejoice. You feel good.
Hata kikuita kusema sema usinishukuru, hata kunishukuru.
Even when they say thank you, just say it's fine.
Umshukuru Mungu wa mbinguni.
Just thank the Lord of heaven.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ambayo Kornelio alikuwa mpagano, mtu ambaye mwenye kutupwa, lakini alimuogopa Mungu, akaanza kumheshimu Mungu na mali yake, akaanza kumuomba Mungu wake, akamtamani Mungu wa Israeli, lakini wana wa Israeli wanaanza kucheza naye.
This is the work that Cornelius, though he was a Gentile, he feared God and he respected God with his wealth. He prayed to God and he desired the God of Israel. But the people of Israel play with God.
Na njoo kwa maana ujue sema ule Mungu uko naye, kuko wengine weko namtamania.
That's why you must know the God you carry. Other people desire him.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kuko watu wengine weko namtamania, lakini juu ya kuzoea presence ya Mungu unaona sema ni kawaida.
Other people long for him. But because of the familiarity in the presence of God, you see it as normal.
Kuko mtu yuko natamani jinsi ulivyo, maana ulipewa neema ya Mungu na umeitwa mtumishi wa Mungu.
There's someone who desires the way you are because you were given the grace of God and you were called the servant of God.
Sasa fanya kazi kama vile wana wa Mungu.
Now begin to serve as a child of God.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Kornelio alikuwa mpagano, lakini alimwogopa Mungu wetu.
Cornelius was a Gentile, but he feared God.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Sasa Mungu akamwambia sema,
The Lord told him,
acha nikuambie, nitakupatia kado mzuri sana.
let me tell you, I will give you a good gift.
Tuma watu wako, tafuta watu wako, uwatume kwenye Yopa huko,
Find your people and send them to Joppa,
na huko kuko mtumishi wangu,
and there will be my servant.
wende ukamwalike aje kwako.
Go invite my servant to you.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Wende umwalike aje huko.
Go invite him back to you.
Na Petro naye pia, maana ile wakati mitume wetu walikuwa kuzambaratika, weko naogopa sana,
And Peter, because all the disciples were scattered,
alikuwa naikala kwa Simoni, na Simoni naye alikuwa paka maskini kama vile yeye,
he was sitting with Simon. And Simon was also poor like him,
maana alikuwa anatoa manyonya ya makondoo, iko nachunga mangozi ya banyama.
because he was tending sheep and goats.
Unaona mtu anachunga mangozi haiko na harufu nzuri, asinuke vizuri, maana ngozi inanuka vibaya sana.
You know, tending those things doesn't bring good smell. Amen.
Njoo kwenye alikuwa naikala.
That is where he remained.
Na Kornelio akaita watu ambao anatumainia.
Cornelius called the people he trusted.
Unajua Kama uko unaongoza watu, kuna kuwaka na watu wenye unatumainia na secret yako.
When you're leading people, you have those you trust in secret.
Akawachagulia watu ambao anatumainia.
He chose those he trusted.
Nyinyi wawili nendeni huko.
You too, go.
Niko napenda nisikilize, maana Mungu ananiacha kipande.
I want to hear because God has left me half.
Ananiambia tu asema maombi yako nasikika na inakuwa memoir mbele ya nini? Mbele zangu.
He's told me that your prayers have been heard and have been memorials.
Lakini anasema utume kuko mtu ambaye atakuja kukuambia.
But I said, send two people.
Kumbe nyinyi mwendeni huko, mumutafute kwenye pembeni ya mito kwenye eko na ikala kule.
Go there and find him. And find him near the river where he stays.
Mkimupata, mwambie asema Bwana anasema kama
When you find him, tell him the Lord says
malaika wa Bwana alionekana kwangu na akanituma nije nikuchukue
that the angel of God appeared to me and he told me to come get you and bring you here
na umulete huku kwangu ili nipate nisikie ni nini ambayo Bwana anapenda kuniambia.
so I can hear what the Lord has to say.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Tuko nazungumza juu ya Petro kwa wapi?
We're speaking about Peter to Cornelius.
Kwa Kornelio. Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Wakati ambapo walikuwa mitume iko naenda,
When the servants went,
Mungu na yeye akamwangusha Petro katika ono.
God gave Peter a vision.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Mungu akamwangusha
God also put Peter in a vision.
Petro katika maono. Maana Mungu wetu wakati kuna kutumia malaika wake, eko naongea na weye, anatoka huko anaenda kuleta raporo huko.
For our God, when he's sending you his angel, he's speaking to you and he's bringing a report here.
Ninatuma watu eko nakuja, weko na kuhitaji.
I have sent people, they're coming, they need you.
Na wakati watakapofika usihesite, kubali uende na wao.
And when they come, do not hesitate, but go with them.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Akaona ono sani mkubwa sana kama vile ni shiti, so, tuseme sio mafoyo tunatia kama tutia hata kwa mfano wa foyo hai.
And he had a vision. For example, the foil we see,
Una foyo tunatia moto tunachomea nyama kila wakati mwanani mafika.
the foil that we put meat in, he saw it come down from heaven.
Anaona inashuka kubwa sana toka mbinguni. Maana Petro alikuwa na yeye wakati alipanda juu katika chumba ya Simoni kuomba, njala ilikuwa ishampika sana.
For Peter, when he was in Simon's house to pray, he was filled with great hunger.
Mungu akaprovoke njala. Mungu anaprovokaka njala.
And the Lord brought hunger. God brings hunger.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
The Lord, may the name of the Lord be praised.
Mungu anampendaka sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye eko na tekniki katika dunia ya kumpita Mungu.
There's no man who has a great strategy other than God.
Ni Mungu iko na mastrategia mengi sana.
God has many strategies.
Petro akashikwa na njala.
Peter was filled with hunger.
Wakati eko naomba, unaona kama uko naomba na uko na njala, kuna wakati mmoja maneno yanaanza kukatika vipande vipande.
You know, when you're praying with hunger, there are times your words start to fall short.
Baba, mnajua kisi tulikuwa kama uko naomba wakati uko katika kifungo cha maombi, unasikia maneno moja yanaanza kukatika katika.
You say, God, when you're fasting, for example, certain words you start to miss them.
Unasikia moderator anasema najua mimi ninachoka lakini moyo uko tayari.
The leader says, I'm tired, but my heart is ready.
Amen, amen. Juu ya kuwatia moyo tu tuendelee kuomba tu.
Amen. Just to encourage you so we can continue to pray.
Na Petro alikuwa na njaa sana.
And Peter was hungry.
Mungu akamtumia chakula.
The Lord sent him food.
Ile shiti ikashuka.
And that large sheet came down.
Na kiajabu Mungu akamleta hapo mambo ya ajabu.
And the wonder is, God brought him food.
Pakatoka banyama ba mikono ine, ba mikulu ine, na banyama ya kutambaa, sijua kama walikuwa banyoka.
There were animals of four-footed, as well as reptiles.
Maana tukisema ya kutambaa ni banyoka, ba misorio, ba nini.
I'm not sure if it was a snake or birds, but they were there.
Sio walikuwa pale. Kama ni banyama wengi sijua kama walikuwa bampusi
I don't know if they were a goat and many other things.
na vitu vingine pale pale. Vya mingi sana.
It was many things.
Na Mungu akamwita Petro, lamuka sasa.
And the Lord said, Peter, wake up.
Tena bakuwa wenye kufa bazima.
They weren't even dead. They were alive.
Kwenye maono Mungu akamwambia beko bazima sasa, sema lamuka uue, bamba uue na ukule.
And the Lord said, come and kill. Peter, kill and eat.
Petro akasema sasa, Baba, Baba, mimi sijawahi kula vitu kama hivi.
And Peter said, Lord, I have never ate anything like this.
Mimi sikulake mambo kama haya.
I don't eat things like this.
Sikulake misoro mie.
I don't eat reptiles.
Sio vitu viko takatifu hivi.
They're not holy.
Bwana tusaidie sana. Maana Wayunani walifundishwa ya kama hawezi kula huyu nyama, sio nyama safi.
Amen. For the Jews were taught, you can't eat certain animals. They're impure.
Hawezi kugusa huyu, maana ni nyama iko ya uchafu sana.
You can't touch certain things because they're impure.
Hapashe kuwa kule, maana ni vitu viko hivi.
You can't be there because it is defiled.
Sio jinsi Wayahudi walifundishwa.
That is how the Jews were taught.
Wayahudi walipewa hiyo mafundisho.
The taught were given these teachings.
Kulikuwa na wanyama ambao hakupasha kugusa.
There were other animals they couldn't touch.
Na ndio kwa maana Petro akasema sema, Baba, mimi sijawahi kula mambo kama hii na sitakula.
So Peter, he said, Lord, I have never ate anything like this, and I would never eat.
Alikuwa strict kwa Mungu sana.
He was very strict.
Na sitakula.
And I would not touch.
Lakini Mungu akamkemea Petro, wewe unatoka wapi na hiyo mawazo yako?
But the Lord rebuked him, said, Peter, where did your thoughts come from?
Kila kitu ambacho tunachokiita kuwa kitakatifu ni kitakatifu.
Everything I call pure is pure.
Lakini wewe unatosha maneno yako kuita vitu nakupatia chakula, unaanza kuita sema haina takatifu.
But you call what I've given you food, and you call it impure.
Usipime kuita kitu ambacho mimi nimeshakitakasa wewe kukifeta kukiita sema akiyatakasika.
Do not call anything that I have sanctified and call it unsanctified.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Hallelujah.
Amen.
Na walimu wengi wanafundisha hapo vibaya hii sehemu hapa.
And many teachers teach this.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Lakini sitaenda kule.
But I won't go there.
Niko napenda tufunde mafundisho
I want us to learn this teaching.
Petro kwa Kornelio.
Peter to Cornelius.
Amen, amen.
Amen.
Kitu cha kwanza, Petro kwa Kornelio ni kitu gani ambacho kilipaswa kufanyika pale?
First thing, Peter to Cornelius. What was supposed to happen here?
Petro kwa Kornelio, kitu cha kwanza ambacho Mungu alipenda apate kumuonesha Petro,
Peter to Cornelius, the first thing that God wanted to reveal to Peter,
Mungu alikuwa anapenda kumpitisha katika masomo
God wanted to take him through a lesson
ya kumfundisha Petro.
to teach Peter.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Maana Petro alikuwa mtume wa Yesu Kristo na akapewa, haleluya, akapewa mamlaka yote na Yesu Kristo.
Because Peter was a servant of God and he was given, amen, he was given authority by Christ that you are a rock,
Asema wewe ni jiwe na wewe ndiye ambaye katika jiwe hili kanisa langu litajengwa, na kanisa la Kristo likijengwa, hakuelewa vizuri Kristo alikuwa anasema nini.
and on top of this rock, my church will be built. And the church of Christ, when it is built, he didn't quite understand what God was saying.
Yesu hakusema ya kama wewe Petro utakuwa kiongozi ya Wayahudi, lakini alimwambia ya kama wewe Petro utakuwa kiongozi cha kanisa langu.
Jesus did not say that you, Peter, you will be the leader of the Jews. But he said, you, Peter, you will be the leader of my church.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Wakati kitu cha kwanza tunasema nini?
The first thing we said, God to teach him.
Mungu kumfundisha. Petro alikuwa bado hajaelewa.
Peter had not yet understood.
Alikuwa bado hajamuelewa Yesu Kristo.
He hadn't first understood Jesus Christ.
Na ndio kwa maana Yesu Kristo alisema ni vizuri niende, maana nikienda nitaanza kuwafunza vizuri.
That's why Jesus said, it is good for me to go. For when I leave, I will begin to teach you good.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Sasa wakati Petro akakubali kwenda na mitume watumishi wa Kornelio,
When Peter accepted to go with the servants of Cornelius, he came to Cornelius.
akafika kwa Kornelio. Kornelio
Cornelius,
akafika pale akamuona Petro kwa ngali mpaka Kornelio apiga magoti.
he saw Cornelius kneeling.
Petro asema no, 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 no.
Peter said, no, do not do that.
Usifanye vile. Mimi sina Mungu.
I am not God.
Mimi niko mwanadamu kama wewe.
I am a man just like you.
Petro akamupita pembeni.
And Peter passed by him.
Na kitu kia ajabu, Kornelio,
The wonder was,
ile siku Petro aliko nakuja,
on the day that Peter was coming,
jamaa lake lote lilikuwa pale.
the whole family was there.
Marafiki wote wa karibu walikuwa pale.
All close friends were there.
Na watu wengine wengine walikuwa watumishi wake wote walikuwa pale.
And various other people were there.
Mungu akamtuma Petro juu amfundishe.
God sent Peter to be taught.
Kwa nini wewe Petro ukaite kitu ambacho ninatakasa mimi kuwa kitakatifu?
Why? You, Peter, must you call what I have sanctified to be impure?
Mungu alikuwa anapenda kumwambia ya kama Petro, nilikuchagua wewe nikutume kwa watu wa mataifa ili watu wa mataifa wapate kunijua, wapokee injili yangu.
God wanted to tell him, Peter, I chose you to send you to the Gentiles so the Gentiles can know me, can receive my gospel.
Na ndio kwa maana Mungu alimchagua ampeleke kwa Kornelio, maana Kornelio alikuwa mtu wa mataifa, hakukuwa mtu Myahudi.
And that is why God chose him to send him to Cornelius, because Cornelius was a Gentile. He was not a Jew.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Na njoo ilikuwa maana ya ile vision ile.
And that was the meaning of the vision.
Asema Petro, mimi ni Mungu wa watu wote.
That Peter, I am the God of all.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Petro akaingia pale,
When Peter entered,
akamwambia sasa mniambie sasa kile mlinitia.
he said, tell me what you called me here for.
Kornelio akamwambia mambo yote alipata kutoka kwa Mungu.
Cornelius told him what happened.
Malaika wa Bwana akaniambia, yani sikia Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimekuwa kumbukumbu mbele yangu.
The angel of the Lord told me, Cornelius, your prayers and your offerings have become memorial service before God.
Lakini tuma mtu kwenye Yafa haja kuchukua wewe Petro, uje hapa utuambie maneno.
But send two men to take Peter, to bring him here and tell us news.
Wakati Mungu alionana na nani? Na Petro, Mungu akumwambia mambo yote akwenda kumwambia Kornelio.
When God met Peter, God didn't tell him everything to tell Cornelius.
Mungu na yeye akamwambia sema Petro, toka uende.
God just told him, Peter, go.
Akumwambia kitu chochote cha kwenda kuambia.
He didn't tell him anything else.
Wakati alifika pale Petro akaelewa.
When he got there, Peter understood.
Oh, Mungu alinitia kwenye shule lake.
He said God put him in a teaching.
Alikuwa ananifundisha.
He was teaching me.
Akaingia mule akamwambia sema, kwa nini mliniita?
He arrived and said, why did you call me?
Akapita yote kisha akawaangalisha. Mweye amjue ya kama sisi Wayahudi
Do you not know that us Jews and you Gentiles
na nini watu wa mataifa hakuna upatanisho wowote?
have no relations?
Kwa nini mkaniite mie?
Why must you call me?
Lakini akasema sema msiogope.
But he said, fear not.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Asema msiogope.
He said, fear not.
Maana mjue ya kama Mungu ananifundisha.
For know that God has taught me that you're not just Gentiles anymore.
Asema nyinyi hamuna watu wa mataifa tena. Hamuna watu wa mataifa.
You're no longer Gentiles.
Maana Mungu aliniambia ya kama usisubutu kuita kitu ambacho mimi nilisha kukitakasa kukita kuwa kitu kichafu.
For the Lord told me, do not call what I have made pure and call it impure, saying
Maana ni kusema ya kama wote taifa yote ambayo inamwamini Yesu Kristo, ikiwa uko mtu wa kabila kani, ikiwa ni kabila kani ama rangi kani kwenye ulitokea, Yesu Kristo alisha kukutakasa katika damu yake na amekufanya kuwa mwana wake.
that the nations that believe in Jesus, regardless of the tribe, regardless of the race or the place they come from, Jesus Christ has already sanctified you by his blood. He has made us his children.
Na kisha Petro alijifunza kitu cha maana ya kama asema Mungu wetu sio Mungu wa upendeleo.
And Peter, he learned an important thing, saying that our God is not a God of discrimination.
Watu bariki sana.
Amen.
Mungu wetu sio Mungu wa ubaguzi, sio Mungu wa kuteua watu.
Our God is not a God of discrimination. Is not a God who chooses people, saying you came from Burundi, or you came from Rwanda, or you came from Congo Brazzaville, or you came from this tribe.
Asema wewe ulitoka Burundi, wewe ulitoka Rwanda, wewe ulitoka Congo Brazza, wewe ni kabila fulani, haustahili kuwa pamoja na sisi.
You are not worthy to be among us.
Hiyo sio injili ya Yesu Kristo.
That is not the gospel of Jesus.
Bwana tubariki sana.
May the Lord bless us.
Na njoo kwa maana Mungu alibidi amwikalishe Petro.
That's why Jesus must reveal to Peter, saying, Peter, you have not understood me.
Asema Petro, haujanielewa. Mimi sikukuya kufia Wayahudi.
I did not come to judge just for the Jews, for the Jews killed me.
Kwanza Wayahudi waliniua. Mimi nilikufa juu ya ulimwengu wote upate kukombolewa na kutuma kwa Kornelio, wende uambie, wende wazungumzie yale ambayo ulisikia nikiwaambia mimi ni Mungu wa watu wote na ninapenda watu wote.
I was persecuted for the whole world that they may be saved. And I sent you to Cornelius to tell them, to speak to them what you had heard me telling you, that I am the God of all people and I love all people.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Kama wewe ungali mtu wa kubagua watu wengine, hauna Mkristo, unapaswa kutubu.
If you continue to discriminate, you are not a Christian, you must repent.
Kama ungali naambia mtu kwenye alitoka wewe kabila yenu wewe baba hivi na hivi,
If you continue to look at tribes and
hauna Mkristo.
you're not a Christian.
Na ndio kwa maana Mungu alipenda mubadilishe Petro awe mfasi wa Kristo wa kweli.
And that is why God wanted to change Peter to be a true believer.
Maana kuna wakati mmoja alikuwa na mikutano katikati ya Paulo, kama ukielewa vizuri haya.
For there are times Paul and Peter,
Maana Petro aliegamia sana kwa Wayahudi.
because Peter was falling too far on the Jews.
Iko nafundisha paka Wayahudi wa Yerusalemu, Galilaya, anaenda huko anarudia paka Wayahudi wa nani wana.
He only taught the Jews, only the Jews.
Ndio wenye iko nafundisha.
Those are the only people he taught.
Lakini Mungu akamwambia sema twende nikuingize katika shule.
But God told him, let me take you to a teaching.
Mimi sina Mungu wa Wayahudi tu.
I'm not just the God of the Jews.
Hallelujah.
Amen.
Niko mfalme wa ulimwengu wote.
I am the king of the world.
Na njoo kwenye sisi wote na watu weusi na wazungu tumepokea neema hiyo.
And that is where we are. The black people, white people, we have all received this to be called children of God.
Tumeitwa wana wa Mungu. Tumemjua Yesu Kristo.
We have known Jesus.
Tunakuja tunaanza kuonja utamu wa Yesu Kristo.
We taste the goodness of God.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Maana Yesu Kristo sio Mungu wa upendeleo.
For Jesus does not discriminate.
Ni Mungu wa watu wote.
He is the God of all people.
Mahubiri yote ambayo iko na bagua watu sio mahubiri kutoka kwa Yesu Kristo.
All the teachings that discriminate people, they're not teachings from Christ.
Maneno yote ambayo ya kutenganisha watu kufuatana na makabila kwenye walitokea ni unabii wa uongo.
All words that are of division based on tribe, those are false prophecies.
Bwana turehemu sana.
God have mercy.
Mungu akamwingiza katika shule.
God took him to a lesson and he said, forgive me.
Akawaambia sema, munisamehe. Mungu ananifunza.
God has taught me.
Nyinyi mko watakatifu.
You are holy.
Maana Biblia ilimshuhudia Kornelio.
For the Lord had testified, Cornelius feared God.
Alikuwa mtu wa kumwogopa Mungu. Hata alikuwa colonel wa wasoja wa Rumi, alikuwa anamuogopa Mungu.
Though he was a centurion, though he was a centurion of the soldiers, he feared God.
Wandugu, tumuogope Mungu.
Maana kumwogopa Mungu kuna mkokota Mungu kuja kwetu.
Let's fear God. For fearing God, it pulls God to us.
Kuna mkokota Mungu kuja katikati yetu.
It draws God among us.
Kuna kokota Mungu kuingia katika nyumba yetu.
It draws God to enter into our homes.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Mungu aliingia katika nyumba ya Kornelio.
God entered the house of Cornelius, for it was a house that feared God.
Maana ilikuwa ni nyumba ya kumwogopa Mungu. Na ndio kwa maana Mungu akashuka pale.
And that's why the Lord was there.
Kila nyumba yote Mungu alitembelea.
Every house that the Lord went to, if you follow the testimony, there were people who obeyed him, people who feared him.
Ukifuata ushuhuda, walikuwa watu wa kumtii, watu wa kumwogopa Mungu. Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Kama uko na nyumba ya watu wako namwogopa Mungu,
If you are in a household of people who fear God,
usijisifie, lakini piga magoti mbele ya Bwana.
do not boast, but go on your knees and begin to thank God.
Uanze kumshukuru Mungu wetu. Bwana tubariki sana.
Amen.
Mungu wetu sio Mungu wa upendeleo.
Our God does not discriminate.
Mungu angalia, sema Mungu. Petro akasema Mungu, kumbe ni Mungu yuko anaangalia mioyo ya watu.
Our God looks at the heart.
Ni Mungu ambaye anachunguza mioyo ya watu.
He observes the heart.
Kama ukiwa unamuogopa Mungu, Mungu anawapenda ninyi wote.
If you fear God, God loves you.
Sasa Kornelio ndiyo tunasikia yote.
Cornelius heard this.
Tunapenda sasa tusikie ni nini ambayo Mungu alikuwa anapenda kutuambia.
We want to hear what God wanted to say to us.
Bwana atubariki sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Oh, nampenda Mungu sana.
Amen.
Kornelio alikuwa mtu wa kumpenda Mungu sana.
Cornelius loved God.
Mtu ambaye alikuwa anatretewa maskini vizuri sana.
He treated well the poor. He loved them.
Aliwapenda sana. Sijui kama alikuwa anawekalisha hata kumeza yake wanakula.
Amen.
Mungu akasikia maombi yake
And God heard his prayers
kupitia matendo mema.
through his good deeds.
Kweli narudia tena wapendwa, kama atumuogope Mungu
If we do not fear God
na atutende matendo mema,
and we do not do good deeds, know
tujue ya kama tunajiungia hazina ambayo iko wazi.
that you're opening something that is bad.
Hazina yetu kwa Mungu wetu itakuwa wazi, hamuna kitu chochote.
Our treasure to God will be open. There won't be anything.
Yaani tutafika kule, sijui kama utapata na bahati ya kuingia katika ufalme wa mbingu.
You'll go to there. You won't get a place to receive eternal life.
Maana Mungu anasema anachukia sana watu wanaotesa maskini.
For God says he despises those who hate the poor.
Mungu anawachukia sana watu wanaosumbua maskini. Mungu anawachukia sana.
God despises those who hate the poor.
Kama wewe uko Mkristo lakini unatukanaka ba maskini juu wanakuomba pesa, Mungu anachukia hiyo matendo sana.
If you are a Christian, but you despise the poor, God hates this very much.
Mungu asipende maneno kama hayo.
God does not like such acts.
Hata kama ni tabia yako kila wakati, unajua maneno unasema kwenye simu yako, kuanzia leo ujue ya kama Mungu anachukia maneno kama yale.
Even if it's your nature. Today, from now on, know that God hates this.
Geuka uwe mtu mwema, saidia ambao watu wanahitaji msaada.
Change and become a good person. Help those who are in need.
Kama una naki, mwambie kwa sauti nzuri,
If you don't have it, just say it in a good way.
rafiki, najua uko unateseka, lakini sina na kitu kwa hiyo wakati.
Friend, I know you're suffering, but I have nothing at this moment.
Najua mafoni inakuwaka mingi inapita na kiwango kenye ambao uko na mapato yako,
I know phone calls can be many,
lakini acha parole yako iwe ya faraja.
but let your words be of encouragement.
Amen, amen. Kuna mtu ambaye hata umpatie kitu lakini maneno namwambia, maana kama uko unasema ukweli utaingia straight katika moyo wa ule mtu.
You might not even give someone anything, but your words, because if you speak the truth, you will go into the heart of that man and say, this person is speaking the truth.
Anasema sema huyu mtu yuko anasema ukweli. Msema uongo naye pia
And deception as well.
Roho Mtakatifu atatestify kwa ule mtu asema eko nasema bongo, nilimupa pesa, anakatala tu kukusaidia.
The Holy Spirit testifies that this man is lying. I gave them money. They just don't want to help you.
Bwana aturehemu sana.
God have mercy.
Ndio kwa maana hapana kutupa wazazi yako.
That's why you must not despise your parents.
Vijana amsaidie wazazi na wao weko wa maskini, maana wazee ni wa maskini.
Help your parents.
Hallelujah.
Amen.
Ukiabandone wazee wako, unaabandone Mungu.
If you abandon your parents, you abandon God.
Saidieni wazee wenu, maana wao wanakuwa wa maskini.
Help your elders. Amen.
Vijana wanakuwa wa nini? Wenye nguvu.
For you, the youth are strong.
Bwana tubariki sana, ili mupate kubarikiwa, ili mupate kubarikiwa.
May God bless us so that you may be blessed. So that you may be blessed.
Na repete tena, ili mupate kubarikiwa.
I repeat that you may be blessed.
Muwasaidie wazazi wenu ili mupate kubarikiwa.
Help your parents that you may be blessed.
Mungu atubariki sana, maana mkisahau hiyo ni kitu kigumu sana.
May God bless us. For if you forget this, it is very difficult.
Najua you want to look so beautiful, you want to look so handsome, you want to buy a new suit, you want to go to that very expensive restaurant.
I know you want to look good. You want to buy a new suit. Man.
Unapenda kufanya kila kitu unataka, lakini
You want to do as you please. However,
usisahau kazi ambayo Mungu anakupatia.
Don't forget the work the Lord has given you.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Kitu cha pili,
The second thing,
Peter ama Petro kwa Kornelio.
Peter to Cornelius.
Kitu cha pili ambacho kilifanyika pale ni ushuhuda.
The second thing that was done there was testimony.
Ushuhuda.
Testimony.
Amen, amen.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Ushuhuda.
Testimony.
Petro
Peter
alitumwa kwa Kornelio akaenda.
was sent to Cornelius and he went.
Petro
Peter
akatumwa kwa Kornelio bila neno lolote la kusema.
went to Cornelius without a word.
Unajua kiko kigumu sana kama mkuu yako anakutuma
It's difficult if your elder send you.
asema uende kule beko nakuita,
Go, they're calling you.
na kwenye huko naenda beko napenda basikie mambo ya mkuu yako, lakini mkuu akukupatia parole yoyote ya kwenda kusema.
And where you go, they want to hear news. But the elder didn't give you anything to say.
Bwana tubariki sana. Na je, ilimfikia Petro.
God bless us. And that's what came upon Paul.
Mungu akamwambia asema uende,
God told him, go.
lakini akumwambia kitu cha kuambia.
But he didn't tell him what to say.
Na wakati alionekana kwa Kornelio akumwambia tena mambo asema Petro yuko nakuja batabambia.
When he appeared to Peter, to Cornelius, he didn't say Peter was coming to tell you.
Mungu atubariki sana.
God bless us.
Amen, amen.
Amen.
Petro hakuwa na uwezo wa kuweza kushuhudia kitu ambacho ana na uwezo, ambacho hakukusikia.
Peter didn't have a way to witness something he didn't hear.
Hakuwa na uwezo wa kuweza kushuhudia kitu ambacho yeye hakuona na macho.
He couldn't witness something he didn't see.
Maana tunapana mpaka kile kitu kenye uko nacho.
For we give what we have.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Munaona pa mlango ile ya nini? Mlango mzuri, si ndio vile?
You see, at a good door,
Ule mwenye alikuwa pale kuna ikala akaomba mnisaidie.
the door that was there, is sitting there praying to help.
Lakini Petro na Yohana asema mpaka kile tuko nacho ndio kitu tutafanya nini?
But John says, we'll give you what you have.
Tutakupa katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, stand and walk.
Simama utembee. Amen, amen.
Amen.
Wakati Petro alikuwa katika nyumba ya Kornelio,
When Peter was at the house of Cornelius,
tunasema kitu cha pili ilikuwa ni ushuhuda.
we say the second thing is testimony.
Na ndio kitu tu kimoja ambacho
And this is the one thing
Petro alipasha kufanya.
that Peter was supposed to do.
Mnajua ya kama témoignage ya kweli
You know that the true testimony
ni ile ya vitu ambao uliona, vile ulisikia na uliexperimente.
is of the things you witness, the things you see, and you experienced.
Na ndio témoignage ya kweli.
That is a true testimony.
Bakikuita sema uko témoin,
If they call you as a testifier, you must say what you witnessed, what you saw, and what you heard and lived.
unapasha kuonesha kenye ulisikia, kenye uliona na kenye uliishi. Amen, amen.
Amen.
Na ndio kenye unapasha kuonesha.
And that is what you will say.
Sasa Petro anajikuta pale.
But Peter found himself.
Roho Mtakatifu akakuwa pamoja naye.
The Holy Ghost was with him.
Akamwambia njoo vile Mungu malaika akamsema njoo vile maombi yako inasikika mbinguni.
And he said,
Mumutume Petro haje.
send Peter to come.
Petro akakuwa pale.
Peter was there.
Malaika, uwezo wa mbingu ukaanza kushuka.
And the power of God started to descend.
Maana Mungu akikutuma sehemu, mafuta ya Mungu inapasa ishuke pale.
For when God sends you to a place, the anointing of the Lord must descend.
Mungu akikutuma sehemu, ni kusema hata akikwambia kitu cha kusema, mafuta ya mbingu itashuka.
When the Lord sends you to a place, even if he didn't tell you what to say, the anointing will fall.
Hallelujah.
Amen.
Petro hakukuwa na kitu kingine.
Peter didn't have anything else to say.
Kitu alikumbuka ni ushuhuda vile aliona na vile alisikia na njoo vile alipasha kuwapatia.
But what he remembered was the testimony of what he saw and what he heard. And that is what he gave.
Petro akaanza kusema ya kama, wapendwa, mnajua ya kama katika Yuda tulikuwa na wanabii wakubwa sana, na wanabii wakubwa sana walitangaza maneno makubwa sana ambaye ilionyesha ya kama kutakuwa mtu mmoja, na ule mtu atakuja, atakuwa mtu mwema sana, atakuwa mtu mzuri sana, atakuwa mtu ambaye kunaonesha mambo ya huruma,
Peter began to speak. He said, beloved, you know, in Judea, we have many prophets. And there's great prophets. They proclaim wonderful things that revealed that there will be one man, and this one man will come, and he will be a very good man. He will be a beautiful man. He will be a man of generosity, a merciful and loving man.
mtu wa upendo, na kazi yake atakujia ni juu ya kukomboa ulimwengu, kukomboa watu wa ulimwengu kutoka katika dhambi na kuwaokoa na kuwasamea dhambi zao.
And the works that he will come to do will be to save the world, to save the people of the world from sin, and to save them and to forgive their sins.
Na ule mtu ule tuliikala naye, tulitembea naye, Tulilala naye, alikuwa pamoja nasi, na nyinyi wote muliona Wayahudi walimchukua wakamtia msalabani, na kisha siku tatu Mungu wa mbinguni akamfufua akatoka kaburini, na ule mtu hana mwenye kufa tena, eko mzima, eko na uhai.
And this man, we stayed with him, we walked With him. We slept with him. He was among us and among you. You witnessed us Jews. We carried and we put him on the cross. And after 3 days, the God of heaven, he resurrected and he came from the grave. And this man is no longer dead. He is risen. He has risen.
Ni yule ambaye eko na uwezo wa kuhukumu ulimwengu wote mzima.
He is the one who has the power to judge the whole world.
Ni yule ambaye atakayehukumu wanaoishi na wenye kufa.
He has the power to judge. He will judge those who live and those who are dead.
Ni huyu Yesu Kristo ndiye ambaye nilipokea, niliona kazi yake.
He is Jesus Christ. He is the one who I received. I saw his works.
Aliponyesha viwete, alilamusha vilema, wa macho waliona, viziwi walisikia.
He healed the sick. He healed the lame. Those who were blind saw. Those who couldn't see saw.
Ni ule Yesu Kristo ambaye amenileta katika nyumba yenu leo.
It's Jesus who brought him to your house.
Haleluya!
Amen.
Wakati alikuwa ingali naongea,
When he was speaking, amen.
haleluya, hakuna kitu kiko kikubwa sana katika maisha ya Ukristo kama vile témoignage ya Yesu Kristo.
There is nothing that is so great in the life of a Christian other than the testimony of Christ.
Ukianza kumtemwanyia Yesu Kristo, mbingu inafunguka.
When you testify of Christ, the heavens open.
Ukianza kumtaja Yesu Kristo na kazi alifanya juu ya ulimwengu, mbingu inakuwa wazi.
When you speak of Jesus Christ and the works that he did for the world, the heaven door opens.
Haleluya!
Amen.
Na wakati Petro alikuwa anasema pale,
And as Peter was speaking, the heavens opened.
mbingu ikafunguka. Haleluya!
Amen.
Mbingu ikafunguka,
The heavens opened.
mbingu ikafunguka, mbingu ikafunguka.
The heavens opened. The heavens opened.
Uwezo wa Roho Mtakatifu ukashuka katika nyumba ya Kornelio, wote wakajazwa kwa Roho, wakaanza kusema kwa lugha, kwa lugha tofauti, juu ya témoignage ya jina la Yesu Kristo.
The power of the Holy Ghost, it descended in the house of Cornelius. Everyone were filled with the Holy Ghost. They began to speak in tongues, in different tongues, because of the testimony, the testimony of the name of Jesus.
Haleluya!
Amen.
Kama kuna tafuta mbingu ifunguke,
If you're seeking for the heavens to open,
don't do anything else.
amen,
Testify, onesha kazi alifanya.
testify. Testify of the good works of God.
Haleluya!
Amen.
Onesha kazi alifanya msalaba.
Show the works of the cross.
Témoignage ya Yesu Kristo inafungula milango ya mbingu.
The testimony of Christ. It opens the gates of heaven.
Wakati Petro yuko nasema, mbingu ikafunguka.
When Peter began to speak, the gates of heaven opened.
Yesu mbinguni akapiga mikulu, asema Petro, unatimiza mapenzi yangu.
Jesus stomped his feet. And Peter, you have fulfilled my grant.
Na hapo hapo Roho Mtakatifu akashuka akaviringitisha kila mmoja alikuwa katika nyumba ya Kornelio.
And the Holy Spirit descended. And he brought a shakiness. Everyone who were in the house of Cornelius, they were filled with the Spirit.
Wote wakajaza kwa Roho, wakaanza kusema kwa lugha juu ya ushuhuda wa kifo cha mtu mmoja
They began to speak in tongues because of the testimony from the mouth of one man
ambaye aliyachukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni wa wanadamu, eko na uwezo wa kusamea dhambi za wanadamu.
who took our suffering. He took the suffering of men. He has the power to forgive the sins of men.
Yesu Kristo pekee, mkombozi wa ulimwengu wote.
Jesus alone, the Savior of the world.
Wote wakashtuka,
Everyone was shaken.
wote wakashangaa.
Everyone was amazed.
Wale watu walimpeleka Petro,
The people that Peter was with,
asema hawa watu si ni watu wa mataifa hawa?
he said, these people are Gentiles.
Wanaanza kusema katika lugha.
And they're speaking in tongues.
Petro akawaambia kama si watu wa mataifa tena, maana Mungu alitoka kwangu ameniambia kama kila kitu ambacho nimesha kitakasa mimi hakina kichafu tena, wameshakuwa wana wa Mungu, ni wana wa Jehova, wanapokea ile roho moja moja ambaye tulipokea na sisi siku ya Pentekoste, ni yule ambaye roho iko inatumika ndani yao.
Peter said, they're not just Gentiles. For the Lord tells me that everything that I have sanctified, it is not impure, but they have become children of God. They are children of Jehovah. They have received, for they have received the power received on Pentecost. It's the Holy Ghost that speaks with them.
Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi.
The Holy Ghost began to work.
Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo ni mwema sana,
Jesus Christ is good.
maana nikianza kukumbuka kazi ambayo alifanya,
If I remember the good works he did, all of us are Corneliuses.
sisi wote tuko wa Kornelio. Sema mimi niko Kornelio, nilikuwa Kornelio, nilikuwa mtu wa mataifa, lakini mbingu ilifunguka juu ya témoignage ya kazi yake, juu ya témoignage kazi alifanya kwa ajili ya maisha yetu, mbingu ikawa wazi.
Say, I am Cornelius. I was Cornelius. I was a Gentile. But the heavens opened because of the testimony of his works, because of the works he did for my life. The heavens were open.
Maana ukimtaja Yesu Kristo, ukimshuhudia na kazi yake msalabani, uko mbinguni, Kile kinafuata ni confirmation.
For when you boast of Jesus, when you confess and testify of the works of the cross, The heavens, what is followed, what follows is a confirmation.
Na mwenyewe kuna confirme message ya Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu.
And the one who confirms the message of Jesus is the Holy Spirit.
Ilibidi Roho Mtakatifu aje confirme message ya Petro.
The Holy Spirit descended to confirm the message, saying what you say is true.
Asema ile uko nasema ni kweli. Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Watu wa mataifa wakampokea Yesu.
The Gentiles received Jesus.
Na sisi watu wa mataifa tunampokea Yesu.
And as Gentiles, we received Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Watu wakajazwa kwa Roho.
They were filled with the Holy Ghost.
Wakaanza kusema kwa lugha.
They began to speak in tongues.
Maana ukimprovoke Mungu katika
For when you provoke God
kazi yake ambayo alifanya msalaba,
through his works he did on the cross, if you were sick, you want the heavens to open, provoke God through the works he did on the cross.
kama uko mgonjwa unapenda mbingu ifunguke, mprovoke kwa kazi alifanya msalabani. Kama uko katika matatizo unapenda Mungu aitatue, mprovoke Yesu Kristo kwa kazi alifanya msalabani.
If you are in a trouble situation and you want God to bring a solution, provoke Jesus through the works he did on the cross.
Kama uko katika vifungo unashindwa cha kufanya, mprovoke Yesu Kristo kupitia ushuhuda wa msalaba wa Golgotha,
If you are in captivity and you fail to know what to do, provoke Jesus Christ through the testimony of the cross, and he will come.
naye atakuja. Hallelujah.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Wote wakajazwa kwa Roho.
All of them were filled with the Holy Ghost.
Roho akaanza kufanya kazi katika nyumba ya Kornelio.
Amen.
Kumbuka Filipi
Remember Philip,
wakati alikuwa Yerusalemu,
when he was in Jerusalem,
naye alikuwa mtume wa Yesu Kristo.
he was a servant of God, Jesus.
Témoignage ya Yesu Kristo kwa nguvu sana.
The testimony of Jesus is powerful.
Ukimtangaza Yesu Kristo unamprovoke kuokoa watu.
When you proclaim Jesus, you provoke him to save.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati Filipo alikuwa katika Yerusalemu, eko natembea huko na huko,
When Philip was in Jerusalem, walking in many places,
Roho wa Mungu akamwambia, sema Filipo,
the Holy Spirit told him, Philip, change your direction.
change direction yako sasa, uende katika hii direction nyingine, na kwenye huko unaenda kuku Mwethiopia eko kule, ni Helleniste ambaye eko nasoma kitabu, ana na uwezo wa kukielewa.
Go to this route. And where you are going, there will be one person in Ethiopia. He is reading. He's the one who's reading. He doesn't have the power to understand it.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord. Philip,
Filipi disciple wa Yesu Kristo, akaenda akashuka,
a disciple of Jesus, he went
akamkuta huyu Helleniste mwenye kutoka Ethiopia, na yeye alienda Yerusalemu juu ya kuabudu Mungu.
and he found this Ethiopian there. Amen. He went to Jerusalem to pray.
Anaenda ku Yerusalemu anaabudu Mungu, lakini asisikie maneno weko na hubiri ndani ya hekalu.
He went to Jerusalem to worship God. But he didn't understand the word of the temple.
Kila mwaka anaenda kako, lakini asiki yake vile weko nasema, hata wanasoma Biblia asielewe,
Every time he would go there. But he didn't understand what they were saying. Even when they would read scripture, he didn't understand it.
maana hakuna mtu akumtafsiria apate kuyasikia vizuri.
For there was no translator for him to understand.
Mungu akamtuma Filipo asema shuka uende kule.
The Lord sent Philip, said, go.
Akamkuta.
And he found the man there.
Na Filipo akamkuta yuko anasoma.
Philip found him reading.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wakati Filipo akamkuta pale, akamwambia, rafiki, eske naweza kusogea nikale karibu pembeni yako?
When Philip found him there, he said, friend, can I come near you?
Sema haya, karibu karibu rafiki yangu.
And he said, welcome, welcome.
Na wakati Filipo akaikala pale pembeni, akamuuliza swali, eske unasikia ambayo uko nasoma katika kitabu hiki?
When Philip sat with him, he asked him a question. Do you understand what you're reading in this book?
Maana alikuwa anasoma katika kitabu cha Isaya 53 na udogo wa kwa 7.
For he was reading in Isaiah 55, verse 7.
Amen, amen.
Amen.
Akamwambia sema, unaelewa maneno haya?
He said, do you understand these words?
Asema sielewe kitu chochote, maana hakuna mtu akunitafsiria nipate kuyasikia.
He said, I don't understand anything. For there was no translator.
Sasa unatokea kwenye hekalu kwenye kuwa naomba?
He said, didn't you come from the temple?
Asema ndio, lakini sielewe hii.
He said, yes, but I don't understand.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Filipi akaangalia kwenye kitabu
Philip, he looked on the book,
kile alikuwa anasoma.
and the book that he was reading.
Filipi akaanza kumwambia sasa,
And Philip began to explain to him.
hii ni témoignage, ni manabii walikuwa nashuhudia, na huyu ambaye yuko nashuhudia ni Yesu Kristo wa Nazareti, na wanamshuhudia kama ni yeye ambaye aliyachukua masikitiko yetu, ni yeye alitwaliwa kama vile mwana kondoo machinjoni, alielekwa kule kule kunapelekwa kama vile mwana kondoo machinjoni, kama vile kondoo iko katika mikono wanamtoa manyonya, lakini hakusemaka kitu chochote.
He said, this is a testimony. The prophets were testifying. And the one they're testifying of is Jesus Christ of Nazareth. And they're testifying that he is the one who took our suffering. He was taken like a lamb to the slain. He was taken there like a lamb to be slain. Like a lamb who was ready, they take away their cloth. But he did not say anything.
Walimfanya vitu vyote, iko ni mwana kondoo, yeye iko tu kimya.
They did all things they could to the lamb, but he remained silent.
Anasema huyu alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, aliyachukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni wetu, alichukua mizigo yetu ya dhambi akaitia kwenye kifua chake.
He was taken for our transgression. He took all our iniquity. He took our transgressions. He took all the burdens of our sins, and he carried it on his back.
Asema na ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya kichwa chake, na kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona.
And the punishment that was supposed to bore on him, of our peace, it was on his shoulders. And by his wounds, we have been healed.
Na ule Helenisi wakati ambapo anaanza kumsikiliza, moyo wake ukaguswa, akaanguka mpembeni ya Filipi, akamwambia ya kama, kwa nini utasubiri?
And when the man heard this, his heart was touched, and he fell down near Philip. And he said to him, why must we wait?
Maji iko pale, na mimi napenda nibatizwe, napenda na mimi nimfuate huyu Yesu Kristo.
The water is there. I want to be baptized. I want to follow this Jesus.
Haleluya, napenda nimfuate huyu Yesu Kristo.
Amen. I want to follow this Jesus.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Témoignage ya msalaba wa Golgotha unaleta wokovu kwa watu wote.
The testimony of the cross of Jesus, it brings salvation to people.
Témoignage ya msalaba wa Golgotha unaokoa majamaa ya watu wote.
The testimony of the cross, it saves families.
Témoignage ya kazi ya Golgotha inasaidia mwanadamu kuishi,
The testimony of the works of the cross, it causes men to live.
maana ni yeye pekee aliyechukua masikitiko yako.
For only him bore our sins.
Ni yeye ambaye alikubali kupigwa,
Only he accepted to be beaten.
akatolewa mavazi yake, akabakia uchi, akapigwa fimbo kwenye mgongo yake, akakesha usiku bila kulala.
He was left naked. He was left naked. He was beaten on his back. He remained all night without sleep.
Ni huyu Yesu Kristo aliteseka, alisumbuka, walimtemea mate Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, walimdharau, walimtupa, walikuwa kama vile jiwe yenye kukikwa mbali.
It is this Jesus Christ who suffered. They spit on the living God, the Holy One. They despised him. They threw him to the side. They kicked him and threw rocks at him. Amen.
Haleluya! Lakini wakasahau ya kama
But they forgot
yeye ndiye njia ya uzima na milele.
that he is the way of eternal life.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kitu kia ole sana kwa kuwa nasema wale ambao Kristo aliwakufia
It is a bad thing to see that the people that Jesus died for,
wanaanza kumwabandone.
they abandoned him.
Ni kitu kia ole sana kuona wale ambao Kristo alitesekea
It is such a bad thing to see the people that Christ suffered for,
wanamkatala,
they reject him.
wanajipenda wao wenyewe, wanakuwa watu wa usutwa, wanakuwa watu wa chuki, wanakuwa watu wasipokuwa na upendo,
They only love themselves. They become gossipers. They become people with hate. They become people who don't have love.
wanakuwa watu wakali sana, wanakuwa washuhuda wa uongo, wanakuwa watu wa nyakati za mwisho,
They become bitter. They become false testifiers. They become people of the last days.
wanaabandone ukweli wa Mungu.
They abandon the truth of God.
Wapendwa katika Kristo, mjue ya kama wakati uko nakuja umeshafika zamani, ambao walioitwa na Yesu Kristo waweze kumwabudu Mungu wetu katika ukweli na haki.
Beloved in Christ, know that a time is coming and has now come that the true worshipers, they will begin to worship God in truth and spirit.
Maana ni haki ambayo ilimsukuma Yesu Kristo kuingia katika nyumba ya Kornelio.
For it is the righteousness that pulls Jesus Christ to, amen.
Ni haki na upendo
It is that love
ambao uko na mwalika Mungu katika nyumba yako.
that you allow Christ in your house.
Kama hujampokea huyu Yesu,
If you have not received this Jesus, receive him.
mpokee, mpokee.
Receive him.
Yeye ni njia ya kweli na uzima wa milele.
He is the way, the truth, and life.
Kornelio na nyumba yake ilibatizwa kwa hiyo siku, wote wakaokoka.
Cornelius and his house were baptized on that day. They were all saved.
Filipi aliokoka pale pale, aliokoa ule mtu.
Philip was saved on that day.
Amen.
Na wakati Filipo alikuwa na yeye anafanya miujiza, unajua ule Simoni na yeye alikuwa anapenda kumfuatilisha,
And when Philip was doing miracles, Simon also wanted to follow.
ule magicien alikuwa anapenda kuifuatilisha.
The musician also wanted to follow.
Hautaweza kufuatilisha
But you cannot copy
haki ya Mungu na maji yenye ambayo mtu yuko anafanya.
the righteousness of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Acha niwaambie kitu kikubwa.
Let me tell you,
Stefane
Stephanie,
wakati walimsingizia, maana mitume wote wa Yesu Kristo wanawasingiziaga na uongo.
when they, for all the servants of God were falsely accused.
Kuna wakati mmoja watakubandika uongo, unashindwa gisi ya kujitosha hapo,
There's a time that they will falsely accuse you and you'll fail to justify yourself.
na Mungu yuko na kuangalia.
And God will just be there.
Inakuwa kama vile mwiba katika mgongo wa nini wa Paulo,
It'll be like a thorn in Paul's flesh.
au tokake banakutandika umbo,
It did not come out. They'll just hit you with that.
mzee fulani alifanya,
This person did this.
na watu wote wanapima vipimo vyote, sema yawezekana anafanya,
And people will say, maybe he did.
na wewe hakufanya kitu,
And you didn't do anything.
unaanza hangaika naye, hakuna kukusemea.
And you begin to suffer with this. No one is speaking for you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Stefani
Stephen,
wakamwambia, sema Stefani
they told Stephen
anaanza kumkufuru Mungu,
that he was leaving God, where he started to despise Moses and everything he did.
maana anaanza kudharau Musa na kazi yote alifanya, mambo ya uongo.
All those were accusations.
Wakasema mchukueni Stefani, anapasha kufa, maana mkufuru Mungu.
They said, take Stephen and put him to death, for he has left God, betrayed God.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Wafuasi wa Yesu Kristo tuko,
The followers of God,
wafuasi wa Yesu Kristo tuko hapa.
are we here?
Amen, amen.
Amen.
Kumfuata Yesu Kristo haina kama vile kudrive gari,
Following Jesus is not like driving a car.
ni kitu iko complicated sana.
It is more complicated than that.
Kuna wakati mmoja matatizo yatakufuata,
There will be a time troubles will fall.
majaribu itakufikia, mambo itakufikia ambayo hauwezi kufikiria sema inaweza kufikia katika maisha yako.
Trials will follow. Things will follow that you won't even comprehend.
Mtu anakuambia tu maneno moja ambayo unashtuka, atakuta kwa nini maneno kama haya yanafika?
Someone will accuse you of things that you'll be amazed of.
Ni jaribu ambalo linakufikia.
It is a test that will come.
Kitu kikubwa, songa katika imani, simama katika imani ya Yesu Kristo.
The great thing is continue in faith. Stand firm in the faith of Jesus.
Usiache jaribu kukuangusha chini.
Do not allow the trial to cause you to fall.
Simama imara katika imani, maana kisha kushinda utapewa taji ya uzima, utapewa taji ya utukufu.
Stand firm in the faith. For after victory, you will be given a crown of eternity. You will be given a crown of holiness.
Simama imara katika imani.
Stand firm in faith.
Ja Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Stefani
Stephen,
wakamchukua, sema atapigwa maibwe,
they were going to throw rocks at him.
wakampikisha magoti.
And he went on his knees.
Stefani akapiga magoti.
Stephen went on his knees.
Stefani
Stephen,
wakati alipiga magoti
when he went on his knees,
akaanza kutangaza,
he began to proclaim.
akaanza gesi Mungu wewe ulivyoita Israeli, ukawapitisha hivi, ukawatosha katika nchi, wakapeleka katika nchi ya utumwa, na katika nchi ya utumwa kwa nguvu yako wewe Mungu ukawaokoa, ukawarudisha katika nchi wanaokaa.
He began to speak about how God is. God, you did this. You brought Israel from here. You took them to the land. And by your power, you saved them from slavery. And you brought them to this land.
Wewe ni Mungu tena, na kwa wakati huu umetuletea Masia mwana wako pekee, Yesu Kristo aliyokufa msalabani.
You are the same God at this time. You're bringing us the Messiah, your only son, Jesus Christ.
Na pale iko napiga magoti, please iko naenda na shuhudia, uleta ushuhuda wa Yesu Kristo.
And as he was on his knees, he began to testify of the testimony of Jesus.
Imani ikaanza iko naongezeka, asione tena watu wanamzunguka, asione tena maibo ya watu wanamzunguka, asione kitu kingine ambacho kinamtetemesha.
Faith began to add on to him. Even though people surrounded him, he didn't see the rods that people were throwing at him. He didn't see anything that would cause him to shake.
Na zaidi ya yote, wakati maibo inaanza kumwanguka pa maungu yake,
And when the rocks were being thrown at him,
haleluya, watu kama vile wa Stefano,
amen. People like Stephen,
watu kama vile wa Stefano ambao walichaguliwa na Mungu.
people like Stephen, who were chosen by God.
Wakati Petro alikuwa anatafuta ni nani ambao atafanya kazi ya Mungu, wakasema sema uwaite mtafute katikati, na Stefano akachaguliwa katikati yao.
When Peter was looking for those who would serve God, he said, call them, and Stephen was among them.
Asema ni mtu mwenye kuogopa Mungu.
It's someone who feared God.
Stefano ambaye hakukuwa katikati ya mitume wa Yesu Kristo, alikuwa karibu, lakini alisikia ushuhuda wa Yesu Kristo, aliamini na kumwogopa Mungu, alikuwa pale, ijapokuwa majiwe ilikuwa katika maungu yake, lakini mbingu Ikafunguka.
Stephen, who heard of the testimony of Jesus, he feared God. He was there. Despite the stones being thrown at him, But the heavens opened.
Akamwona Yesu Kristo akikaa kwenye mkono wa kuume wa Yesu Kristo.
And he saw Jesus. Jesus seated on the right side of the Father.
Akamwona kwa mkono wa kuume wa Mungu.
Seated on the right hand of the Father.
Akatiwa nguvu.
And he was strengthened.
Akasikia nguvu.
He felt strength.
Akasikia nguvu.
He felt strength.
Hakusikia tena maumivu tena.
He didn't feel the pain no longer.
Na maombi yake akasema kama Baba uwasamehe, maana wajue wanalolitenda.
In the prayers he said, God forgive them, for they know not what they do.
Uwasamehe.
Father, forgive them.
Na wakati kunafanya vile, eko naendelea mshuhudia Yesu Kristo
And when he did this, he had a word of testimony for Jesus until he died.
mpaka wakati alikata roho yake. Eko naendelea mtangaza Yesu Kristo.
He continued proclaiming.
Wapendwa, atajaribu na kufikia katika maisha yako.
Beloved, confess Jesus Christ.
Umkiri Yesu Kristo. Hata matendo yanakuwa magumu sana, umkiri Yesu Kristo mpaka mwisho wa maisha yako.
Even when life becomes hard, proclaim Jesus Christ until the end of your life.
Hata uko karibu kufa, umkiri Yesu Kristo.
Even when you're about to die, proclaim Jesus Christ.
Mnaacha imani juu ya mambo madogo ambayo yanawafikia.
You leave the faith because of small things that come.
Mumutemanye Yesu Kristo. Hata magumu inakufikia, temanye Yesu Kristo.
Even when troubles come, testify of Jesus Christ.
Piga magoti na kumbuka, wakati nilikuwa mgonjwa sana,
I remember when I was very sick,
mwili ukaniuma sana,
I had many pain on my body.
nikasikia sasa vile niko mtu ambaye yuko naenda kaburini.
I felt as if someone was going to the grave.
Nikasema sema ndio, kuna wakati mwingine unafikaka na vijana wanakufa.
And I said, yes, there are times you make young men die.
Nikapiga magoti mbele ya Bwana.
I went on my knees before the Lord.
Nikasumbuka sana, nitafanya nini?
And I was very troubled, saying, what shall I do?
Nikasimama.
I stood.
Nikakumbuka ushuhuda mkubwa
I remembered a testimony
ambao Yesu Kristo alisema kama
that Jesus had spoken.
ni katika vidonda vyangu mimi
It is for my wounds
ninyi wote mtapata kuponyeshwa.
you all will be healed.
Ni kwa maumivu yangu mimi ninyi mtapata uhuru.
By my pain, you all will receive deliverance.
Chokeni mtapata ukombozi wenu.
That's where your salvation will be.
Katika maombi yangu nikabadilisha.
And in my prayers, I changed my prayers.
Nikasema ya kama wewe maumivu,
And I said, sickness, you pain, I want you to hurt me very much.
wewe maumivu, napenda uniume sana, napenda uniume zaidi sana, lakini hautaniuma sana sawa vile maumivu ambayo Yesu Kristo alipata msalabani kwa ajili yangu.
I want you to hurt me very much. But you will not hurt me so much like the pain that Jesus endured on the cross for me.
Haleluya.
Amen.
Na ile wakati nikakata maombi, maumivu ikaondoka.
And at that moment, I stopped my prayers and the pain left me.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Ukimtangaza Yesu Kristo, Yesu yuko na uwezo wa kufanya kitu chochote.
When you proclaim Jesus, Jesus has the power to do whatever.
Uwe Kornelio, mtu mwema, mtu wa kumwogopa Mungu, mtu wa kumtii Mungu, mtu wa kufuata mapenzi yake.
Be Cornelius, a good man, one who fears God, one who obeys God, one who does the will of God.
Na mbingu na njia ya kwenda mbinguni iko wazi.
And the way to heaven is open.
Maana ukimshuhudia Yesu Kristo, Biblia imesema kama yeye mwenyewe amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
For when you testify of Jesus, the Bible says, he said, I am the way, the truth, and life.
Hakuna atakayekuja kwa Baba wote ila kupitia mimi.
No one comes to the Father except through me.
Mimi ndio njia ya kuingia katika ufalme wa mbingu.
I am the way to enter eternity.
Hakuna njia ingine ambayo tuliyopewa, ni Yesu Kristo pekee.
There is no other way. It is just Jesus alone.
Hakuna njia ingine itakayoleta uzima, ni Yesu Kristo pekee ndiyo njia ya ukweli na uzima.
There is no other way that brings life. But Jesus Christ, He is the true way in life.
Fuata njia hiyo mpendo,
Follow this way, beloved,
upate kupata uzima.
so you may receive life.
Wakati dunia itatoweka,
When the earth will be removed, you will be in a life of joy.
utakuwa katika maisha ya furaha. Wakati dunia itapita,
When the earth passes away,
utaona kama vile ni kitu kia bure kinapita.
you will see it as something easy that just passes. Amen.
Acha Mungu awe ndio rafiki yako wa kulala naye.
Amen.
Maana wakati atajaribu mtu anakutukana,
For when temptation comes, people despise you.
Yesu Kristo atakushuhudia.
Jesus testifies.
Jana nilikuwa na share na vijana hapa,
I was sharing with the youth here.
nikawaambia ya kama
I tell them
unaona kumfuata Yesu Kristo
to follow Jesus
ni kujitoa,
is to sacrifice.
inapenda bidii sana.
It It requires diligence and endurance.
na kuwa na uvumilivu sana. Mimi nilikaa katika nikawaambia timayazi, kuna wakati mwingine
I told them there was a time
juu tulikuwa nazungumza ja kukaa katika salama na watu wote.
because we were speaking about remaining in peace with everyone.
Sema kuna wakati mwingine utakuja na unakuta hata mtu yuko na dharau baba yako.
There's a time will come you'll find a man despising your parent.
Tulia kijana,
But be calm.
usipigane ugomvi,
Don't fight.
usifanye kitu chochote.
Do not do anything.
Tulia, mwachie Mungu atawafundisha.
Be calm. And leave it to God to teach them.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ni mwalimu mkubwa sana.
God is a good teacher.
Nikawapatia timayazi, sema mimi nilikuwa na baba yangu,
I said I had a father.
nilikaa wakati ambao kulikuwa complot mkubwa contre mzazi wangu,
There was a time there was a huge conflict with my parent.
ambaye na njoo kwa maana nilisema ubaguzi sio kitu kizuri zaidi.
And that's why I said discrimination is not a good thing.
Kama watu wanakubagua, sema tunapenda kutosha kanisa, yawezekana hata paka hapa, asema juu Solomon ni mtu kutoka kama ni sehemu kani Mkongo.
If people discriminate you, say, because you're from here, we come here, there's many of us, we reject him because of that.
Hii kanisa sisi wa kutoka hapo njoo weko wengi, tunamkatala Solomon atakuwa pale. Ni mfano niko naleta, mko wana wa Mungu wazuri sana.
Amen.
Yani mzazi wangu akuwa na walikuwa wa karibu naye, akasema
My father,
tumutoshe juu tumutie mtu wa karibu na sisi, mtu wa kabila yetu aikale hapa,
they said, let's remove him and bring someone else who is of our tribe to remain with us here.
yeye atoka aende kwao.
And let's just let him go.
Na wakati ilikuwa nafanyika,
When this occurred,
ilikuwa tuisikiaga sasa na sisi watoto tunaanza kufanya nini, na sisi watoto tunaanza kuisikia.
as the children, we began to hear the news,
Iko nasemeleka katika matelia mafasi mbalimbali na maneno ya kazarau ambayo huwezi kusikia.
it was being spoken in many neighborhoods, and words of despising were there about my parents.
Beko nasemea juu mzazi yako. Lakini kitu kikubwa, nilikuwa na mkubwa yangu,
But the wonder is, I was with my elder.
ni mshauri mkubwa sana.
He is a good advisor.
Akasema, Solomon,
And he said, Solomon,
be quiet. Nikawa kimya.
And I was quiet.
Na kila siku jambo baba, jambo baba, jambo baba, jambo baba, jambo, habari yenu mzuri, bila huzuni yoyote wala kuwadharau.
And every day I would say hi. Amen. Without any sorrow or despising.
Lakini siku moja mpaka wale watu moja moja wakanikuta sehemu tena weko wengi,
But one day, those same people, they found me in a place with many of them.
wakaniita.
They called me.
Akaanza sema, kitu cha kwanza yule baba alisema kama
The first thing the man said
huko watu wanazala watoto
was, there are people who have children,
sio kama vile beto ambao bafuta bangi,
and they're not people who smoke,
watu weko très violent sana.
but they're very, or people who are violent.
Asema we kijana, unajua kinakutia hapa,
You know why I called you, young man?
ninakuita juu ni tubu.
I called you to repent.
Juu ile siku tulikuwa naongea mambo ya mzazi yako,
Because that day we were speaking about your dad.
tulisema loud sana juu usikie, na kweli ulisikia, lakini akujibia kitu chochote.
We spoke very loudly so you could hear. And truly you heard. But you didn't respond.
Ulikuja ukatusalimia kwa heshima na ukapita ukaenda pale na ukakaa, lakini tuliendelea kusema mambo mengi.
You greeted us respectfully and you left about your way. But we continued to gossip many things.
Wakati nilirudi nyumbani, reaction yako ya kunipatia salama.
When I returned home, your reaction didn't give me peace.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Asema reaction yako kunipatia salama.
He said, your reaction did not give me peace.
Nilihangaika sana nyumbani.
I was very troubled at home.
Nikasema sema nitarudia.
I said, I'll return.
Wakati alirudia pale, akamwambia watu wote, asema
When he returned, he told everyone,
mimi Mungu anihurumie,
God forgive me.
nilisema mambo mengi sana,
I said many things.
Mungu anisamehe, sipende kuingia katika dhambi
I don't want to enter sin
na nipata kuhukumiwa na Mungu wangu.
and be judged by my God.
Akatubu.
He repented.
Reaction yangu nilifanya kwa ule mtu ilileta ukombozi katika maisha yake.
My response made him, it brought salvation to his life.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndio kwa maana wakati majaribu inapokuja, jua sema Yesu Kristo yuko pamoja na wewe.
That's why when temptation comes, know Jesus is with you.
Umshuhudie paka Yesu Kristo.
Testify him.
Piga magoti uanze kumuita Yesu Kristo.
Go on your knees and call upon him.
Atakusikia, atakusaidia na uendelee kuwa Mkristo wa kweli.
He will hear you. He will help you. And continue to be a faithful Christian.
Hapana kuvundika wakati majaribu inapokuja.
Do not leave when trials come.
Tenda matendo mema, umwabudu Mungu wako, fanya kazi ya Mungu, ogopa Mungu, tembea katika mapenzi ya Mungu na usiache kufanya kazi ya Mungu.
Do good deeds. Worship your God. Work the work of God. Fear God. Work in the will of God. And do not stop serving God.
Usiwaabandone wa rafiki zako, usiabandone wa ndugu zako, usiache kuwasaidia maskini.
Do not abandon your friends. Do not abandon your people. Do not stop helping the poor.
Fanyeni mapenzi ya Mungu ili wakati atakapokuja atukute tuko tayari na kwenda kumlaki mbinguni.
Do the will of God. That's when he'll come.
And find you ready.
Acha Bwana awabariki ninyi wote.
May God bless you all.
Muda ulikuwa mwingi sana. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Acha Mungu awabariki sana.
May God bless you.